Aha, niambie.
Baba.
Mambo vipi?
Full, yani ni full ndugu yangu.
Ngoma yako na nani? Lady Jaydee eh?
Yes, na Lady Jaydee One Knock.
Tukumbushe kidogo.
Wanafiki nafiki watu wa kupakazia, yasiowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Wanoknok watu wa kusingizia, mademo watu washikaji wanalukia. Kumbe ni waongo wao wenyewe ndio wanaowatokea.
Wameanza tena.
Baba,
Ni aje hatupatani.
usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvana pendeza uamini na ziki, eti nkicheka nadhani niko freshi, huko nikotoka bara tupu mkosi. Baba.
Dingi mbona baba mbona ukani. Nataka tuanzie hapo.
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia.
Dingi sio vizuri.
Baba, tazama verse nacheza, unaleta kiu ya fedha na ulishatudekeza.
Cheza.
Why?
Bana, hivi ile dingi ilikuwa hivi, dingi ilikuwa ni idea ya kweli au ilikuwaje ile?
Ya, ile dingi ina ukweli fulani ndani yake, ingalau sio mambo yote ambayo yana ukweli ndani yake. Domokaya babake kiukweli alikimbia familia kipindi hiyo, alioa mke mwingine, kwa hiyo ile tu ikatufanya tuandike ile ngoma, lakini kuna mambo mengi ambayo tuliongeza tu kwa ajili ya usanii.
Yeah.
Baba.
Lakini Dingi mwenyewe alisikia ile ngoma au ilikuwaje?
Ya, Dingi alisikia na bahati mbaya sasa hivi amefariki, lakini kabla hajafariki alisikia kwa sababu ile ngoma ilitoka kabla hajafariki.
Alitoa feedback yoyote? Ilifanya kazi yake sanaa ya kuelimisha?
Of course ujumbe ulifika kwa sababu unajua kama alisikia ina maana ujumbe ulifika. Kwa hiyo sasa yeye ni kwake sasa kwamba alijaji vipi sasa hiyo ni kwake mwenyewe sasa mshua.
Mlikuja na style fulani hivi wakati mnatambulisha ngoma yenu ya kwanza kabisa, kama unakumbuka ile ilikuwa inaitwaje?
Nikupe.
Nikupe nini?
Jichichi chichichi. San man dojo hinefie Domokaya fero. Baba.
Tin, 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 tin.
Nikupe nini mpenzi? Baba.
Baadaye ni style fulani. Kwa nini albamu ile tu ndio ilifanya vizuri baadaye kidogo? Kulikuwa kuna kitu gani mlikutana nacho?
Kiukweli unajua kulikuwa kuna mambo mengi, lakini tulifanya ile albamu ya Taswira na baada ya hapo hatukutoa albamu nyingine zaidi ya kutoa single single kama hivyo Nikupe nini, Dingi, Nizikwe na nyimbo zingine nyingi, lakini hatukutoa tena albamu. Kwa hiyo ni style tu ambayo tulikuja nao wa Mandavakus, unajua hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili tuachie moja kama kawaida, baba. Kwa hiyo Wamandavakus kundi bado lipo.
Wamandavaku kundi bado lipo? Linaendeleaje?
Kundi bado lipo, tuko fresh, kuna mangoma tunataka tuachie hivi karibuni. Hivi hapa tulikuja kuleta ngoma ya JPM, Mwenyezi Mungu amlaze pema mahali pema peponi rais wetu. Na kuna ngoma zingine ambazo zinakuja sasa kama Mandojo na Domokaya. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, si unajua tena wazee wa mabanjo kama kawaida, gita nyingi nini ile ile, baba.
Na tuzungumze, nyinyi mlikutanaje kwanza?
Mimi na Domokaya tulikutana Arusha. Tulikutana Arusha sehemu ambayo nilikuwa nakaa mimi, Domokaya alikuwa anakuja. Tulikuwa tunakaa na rafiki yake Domokaya ambaye alikuwa anasoma naye pamoja. Kwa hiyo ile kuja maskani kuja, kwa sababu mimi nilikuwa nishajifunza magita kipindi hiyo, mimi nishamaliza shule. Kwa hiyo Domo alipokuwa anakuja akiangalia anapiga magita alikuwa anapenda, naye kipindi hiyo ana rap. Kwa hiyo tukajikuta tu tumekuwa marafiki, connection ile automatically tukawa Mandojo na Domokaya. Kwa hiyo kukutana kwetu kule yani hatukupanga, tuseme labda Mwenyezi Mungu ndo alitukutanisha, kwa sababu kwenye mazingira ambayo tulikutana mimi na Domokaya, yule rafiki yake Domokaya naye alikuwa anaimba, lakini hatukuwa na connection nzuri kama tulivyokuwa na Domokaya. Baada ya kujuana ile combination tukaona kabisa kwamba combination yani inaumana automatically. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukawa Mandojo na Domokaya sasa. Baba.
Na baadaye mlidondokea Bongo Records au ilikuwa tu ni kama coincidence, labda kuna sehemu mlianzia?
Bongo Records ndo sehemu ambayo Majani ndo mtu wa kwanza ambaye Tumefanya naye nyimbo ya Nikupe ambayo ndio ilitutambulisha kama Mandojo na Domokaya.
Tuende kidogo.
Kwa hiyo Majani alivyokuja Arusha kuzindua albamu ya Juma Nature ya Ugali, ndio tulipata fursa ya sisi kuonana na Majani. Kwa hiyo ile ndio ilitufanya Majani akatupigia simu tuje Bongo Records, na ndio kwa hiyo Majani alitupigia simu mwenyewe na akatuambia, bwana nyie vijana nimewasikia Arusha, ibukeni town mje mfanye kazi.
Ah.
Kwa hiyo tukaibuka Bongo Records, tukapiga kazi hiyo ya kwanza Nikupe, ambayo ikawa nyimbo kubwa sana, nafikiri kila Mtanzania anaijua. Baba.
Na wakati anawasikia Majani, aliwasikia kwenye concert tu labda mliperform au kuna ngoma mlikuwa mmerekodi?
Hapana, Majani alitusikia hotelini.
Taratibu na
Majani alitusikia hotelini. Unajua walipokuja kuzindua albamu ya Juma Nature ile ya Ugali,
twenzetu.
walifikia hoteli moja hivi. Sasa sisi tulivyosikia wamefikia pale, kwa hiyo tukaenda hotelini kwa sababu tulikuwa tuna uchungu sana, tuna usongo na Majani. Unajua kwa sababu tulikuwa tunasikia kazi zake.
Aha, mnamsikia Majani eh?
Na kipindi kile ilikuwa usipofanya kazi kwa Majani, yani unaonekana kama bado hujafanya kazi. Au sio? Kwa hiyo tulivyoenda tulienda na gitaa letu. Kwa hiyo mjomba alivyotusikia na magita nini, yani kiukweli wote wakina Juma Nature, wakina wote walitukubali kiukweli, wakasema hawa wajomba wako vizuri na wanataka support tu.
Wenzetu.
Kwa hiyo Majani kuanzia hapo ndo akatupa support. Ya, na ndio hivyo akatuambia sasa tukupeni mashavu ya kuja kurekodi, ndio tukaja tukarekodi ngoma ya kwanza Nikupe. Ndio hivyo ikawa kubwa, Mandojo na Domokaya wa Tanzania wakawajua. Baba.
Wakati mnaandika albamu ya kwanza hii ilikuwaje?
Albamu ya kwanza tumeandika tofauti tofauti. Kwa albamu ya kwanza tuliandika tofauti tofauti. Mfano Nikupe, tuliandika Arusha kipindi hiyo. Na nyimbo zingine tukaja tukaziandikia hapa. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo tuliziandika tofauti tofauti, lakini nyimbo zetu zote kama unavyojua Mandojo na Domokaya, si nyimbo zetu zote huwa tunapiga guitar acoustic, tunapiga live. Kwa hiyo album nzima nafikiri ilikuwa imesheheni live fulani, hata kama tunaongeza na vitu vingine, lakini gitaa ilikuwa mbele zaidi. Baba.
Na ukiangalia kuna gap kubwa sana hivi sasa, labda mabadiliko ya muziki, masingeli, manini. Hebu tuambie, wewe unaonaje?
Mimi nafikiri muziki unakuwa kwa sababu sisi kipindi hiyo tulikuwa tunapiga muziki yetu Bongo Flava, ndio ilikuwa Bongo Flava kweli, kwa sababu kulikuwa hamna kuiga mambo ya Nigeria, kulikuwa yani tunafanya muziki ambayo ilikuwa ni sisi wenyewe tunaitunga, au sio? Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kuna miziki mingi imezaliwa singeli, kuna miziki mingine watu wanapiga miziki ambayo wanaiga wengine. Kwa hiyo ukiangalia kitu kama singeli ni unaona kitu tofauti kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho kina kama utamaduni wetu fulani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu tunaona kwamba sisi mziki tulioufanya umezalisha sasa kitu kingine ambacho hakikuwepo, au sio? Kwa sababu kipindi kile singeli ilikuwa haikuwepo, kulikuwa kuna minanda na nini na nini, lakini ilikuwa sio style kama ya singeli. Baba.
Wewe muziki umekupa nini? Juu ndo tatu.
Mziki kwa kweli umenipa vitu vingi sana. Yaani hata siwezi kuorodhesha kwa sababu unajua hata wewe mwenyewe hapa tunaongea kwa sababu ya mziki.
Ki
Yaani umenifanya nimekutana na watu wengi, umenifanya nimepata connection nyingi, hata kwenye biashara zangu mziki umefanya biashara yangu imekuwa smooth kidogo kwa sababu watu wananijua. Unajua ile kujulikana ukiwa na watu wakija
Ah, watu wakija pale, hivi kuna watu wakija pale au kuna watu wanashtuka wanapokuta ile.
wengi wengi sana, mtu mwingine wewe si Mandojo wewe, anamwambia bwana mimi ndo mimi hapa ndo dukani kwetu.
Ndio ile unamuuzia viatu 20.
Yaani unamvalisha mwenyewe.
Unapenda kuitambulisha biashara yako kwa watu au unaona aibu labda kwa sababu wewe ni ushakuwa star mkubwa unaona noma?
Yes, napenda sana, napenda sana kuitambulisha biashara yangu kwa sababu unajua unapofanya kitu ambacho kinakunufaisha lazima unakuwa nacho proud, kwa sababu mimi biashara inanufaisha, inafanya maisha yangu yaendelee, hata nisipofanya show maisha bado yanaendelea, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho niko very proud kukitambulisha hata kwa watu wengine, ili wajue biashara yangu, ili waje wasapoti, kwa sababu mtu mwingine anaweza akataka kusapoti lakini hajui unafanya shughuli gani, lakini akijua anaweza akaja akakusapoti na maisha yakaendelea. Baba.
Na changamoto zipi ambazo unakumbuka umewahi kukutana nazo kwenye game, hasa ukiwa kwenye misele misele ile unasema da?
Changamoto ni nyingi kwa kweli, kwa sababu unajua kuna kitu chochote kizuri hakikosi changamoto. Hasa tulivyoanza kufanya mziki mwanzo mwanzo, unakumbuka tulivyokuja kurekodi nyimbo Majani alivyotuita sasa kuja kurekodi Nikupe.
Huku ndo
Yes. Kiukweli Tulipata changamoto sana, tuliibiwa. Yaani tulivyofika tu kwanza tukaibiwa.
Ah.
Tukakaribishwa na wajanja wa mjini.
Mlipofika Dar es Salaam ilikuwaje?
Yaani tulivyofika tu tukafikia Vingunguti kwa mamangu mdogo moja, kuna babangu mdogo anaitwa baba mdogo Kiki.
Mm.
Au sio?
Mhm.
Kwa hiyo tulivyolala usiku, tumelala tumejiachia na mwanangu nini.
Mm.
Saa 9 saa 10 usiku Domo anaamka ananiambia, Dojo, mbona sioni viatu, sioni nguo, sioni dundo, sioni yani kila kitu, wameiba kila kitu, afu bahati nzuri wakatuachia gitaa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli walitukaribisha vizuri, na hapo tulikuwa tu bado hatujarekodi hata ngoma, na ndio tulikuwa tunatakiwa twende asubuhi yake tukarekodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile nyimbo tumerekodi tukiwa peko, yani tuna malapa tu. Yaani nikupe nini?
Nikupe nini? Mm.
Yaani tulirekodi kwenye mazingira magumu sana, lakini nashukuru Mungu ngoma ikatoka kali, ndio kama hivyo ngoma imekuwa kubwa sana.
Hivi ile ngoma wakati mnairekodi mlijua itakuwa kubwa sana?
Kiukweli tulijua itapendwa kwa sababu ilianza kupendwa kwenye gitaa. Wakati tunapiga kwenye gitaa watu wengi walikuwa wanaipenda, lakini hatukufikiria kama inaweza kaishi na ikawa kubwa kiasi hicho, unajua?
Mm.
Ngoma ile imekuwa kubwa sana, lakini nafikiri ndio hivyo kwa sababu ina utofauti fulani zile acoustic na utofauti ambao watu wengi walikuwa wamezoea, labda watu wa Bongo Flava ni kuchana tu na kupewa makiki na maproducer na nini. Sasa sisi tulikuja na instrument, kutumia instrument. Kwa hiyo tulionyesha ukubwa zaidi kwenye kutumia instrument.
Mm.
Kwa hiyo ngoma ilikuwa kubwa kiukweli.
Na ngoma hii historia yake ikoje? Ina maana hii ngoma mlianza kuiimba mtaani kabla ya kuja nayo studio, ndio kitu ambacho kilimvutia P-Funk?
Yes, ngoma hii tulianza kuimba mtaani, tuliitunga. Kwa hiyo tukawa nayo tayari kwenye gita, tunapiga sehemu yote tukaenda tunapiga kwenye gita bila kabla hatujarekodi.
Mm.
Kwa hiyo Majani alivyokuja tulivyompigia kwenye gitaa, yeye mwenyewe kiukweli aliipenda, yani akaona kabisa hii ni nyimbo kubwa na hawa vijana wana kitu. Au sio? Kwa hiyo tukapewa nafasi ya kuja kurekodi.
Mm.
Unaona kwenye nyimbo yetu ya Niaje, nakwambia tulikaribishwa mjini kwa kuibiwa.
Mm.
Ile nyimbo yetu ya Niaje verse ya pili, verse ya tatu tuliimba pale kidogo kwenye kuhusiana na hiyo kuibiwa Vingunguti, nakwambia imepigwa simu twende Alhamisi tukafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa anti kwa ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki, wameiba jinsi fedha wameiba buti.
Mm. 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 Ah, nimekumbuka jina.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu cha ukweli kabisa.
Mm.
Majani alivyotuita huku, tulivyofika Vingunguti watu wakatembea na buti, wakatembea na hela na kila kitu.
Du.
Kwa hiyo ni mazingira kama hayo, tulikutana na changamoto kama hizo kwa wakati tunafanya mziki kipindi hiyo.
Bana, kwanza tuchangamshe ubongo huku tunatembea kidogo.
Baba.
Umewahi kufanya kitu ambacho kiko kinyume na sheria kuhakikisha kwamba mziki wako unasogea mbele? Yaani ulijikuta unalazimika kufanya lakini baadaye ukajutia.
Kitu hapana, sijawahi kufanya kitu kinyume cha sheria kwa sababu mimi mara nyingi vitu vyangu navifanya ambavyo najua kabisa viko original, sina tatizo la serikali.
Mm. Au feki?
Si feki. Kwa hiyo nafikiri labda hata kama nilifanya kinyume basi sikujua kama nafanya kinyume, lakini naamini kabisa kila kitu nimekifanya nikiamini kwamba sivunji sheria, niko ndani ya sheria.
Mm.
Unajua sheria ni msumeno, ukiivunja inaweza kukuchana, haiangalii. Baba, kwa hiyo ndio hivyo.
Umewahi ukifuatilia COSOTA na hakimiliki ya kazi zenu, imewahi kukuathiri kiasi fulani?
Ya, imewahi kuniathiri hasa kwenye mapato au kwenye usimamizi wa hizi kazi zetu, kwa sababu COSOTA, BASATA ndo vyombo pekee ambavyo vinaweza vikatusimamia sisi wasanii wa Bongo Flava kazi zetu na kulinda maslahi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama unavyojua sisi wasanii wa zamani, hasa sisi wasanii wa zamani hatujanufaika sana na kazi zetu ukilinganisha na ukubwa wa kazi zenyewe tulizozitoa. Kwa hiyo COSOTA au BASATA wao ndo watu ambao wangeweza kutusaidia sisi kupata hizo haki zetu tunazostahiki kuzipata, tofauti na hizi tulizozipata ambazo kiukweli hatukupata kile tunachostahili. Kwa hiyo nafikiri sheria hazikuwa sawa hasa kwenye upande wa hatimiliki na usimamizi, yani sheria kwa ujumla za mziki na jinsi ya kipato cha msanii, jinsi gani atapata kipato chake, haikuwa sawa vizuri, haikuwa vizuri.
Mm.
Ndio maana unaona wasanii wengi wa zamani hawakunufaika sana na kazi zao ukilinganisha na kazi zenyewe jinsi zilivyokuwa kubwa.
Tuzungumze game ya saizi unaionaje? Wasanii waliopo, Kiki nani, unasikia mara Diamond, Zuchu, mara nani, ujio wa wasanii wapya, namna wanavyotambulishwa unakuta endorsement kubwa. Hii unaionaje?
Mimi kiukweli naweza nikasema kama nilivyosema mwanzo, naona ni muziki umekuwa na muziki umebadilika sana tofauti na kipindi chetu kile. Vijana wa sasa hivi ndio kama wanavyosema hawatoi nyimbo kwanza mpaka watoe kiki, wafanye hivi wafanye hivi kwanza waongelewe ndio watoe nyimbo. Unajua ni staili ambayo sisi hatukuwa nayo wakati tunaanza Bongo Flava. Kwa hiyo naona kwamba ndo staili yao na ndo wakati wao kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ndo wakati wao na ndo wanavyofanya. Kwa hiyo na kwa sababu wanapata manufaa na wananufaika na mziki unawalipa kwa staili hizo, basi ni sawa kwa upande wao, ingalau kwa upande wetu sisi ambao tumefanya mziki wa zamani, mambo ya kiki na nini, sisi mimi siamini sana. Mimi naamini sana kwenye mziki mzuri, ingalau sasa hivi sasa watu kama mimi ni kazi sana kutoboa, kwa sababu tunaamini kwenye mziki mzuri, hatuamini kwenye hayo mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu tulishazoea sisi kufanya mziki mzuri, alafu watu wenyewe watapenda mziki bila hata kufanya mambo mengine ya skendo skendo za ajabu ajabu.
Ina maana unatuambia unaimba zaidi kuliko akina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba.
Of course sio kama naimba zaidi, lakini mimi naamini kwamba mimi na kitu changu kama mimi na wao wana kitu chao kama chao, na naamini kwamba kila mmoja ana uzuri wake. Ukimsikiliza Harmonize ana nyimbo zake nzuri, ukinisikiliza mimi na nyimbo zangu nzuri, na kila mmoja sasa anajua anapenda nyimbo za aina gani. Kwa hiyo naamini kwamba kila msanii anafanya kitu kizuri kwa upande wake, na inategemea na mtu mwenyewe anachokisikiliza, anaona kwamba kipi ni kizuri zaidi na kipi ni kibaya.
Eh bana mwanangu, hebu tuzungumze ya kuposti saa hizi mapema tukimaliza hapa mambo ya Magufuli.
Baba. Dema watu washikaji wanalukia, kumbe ni waongo, wao wenyewe ndio wanaowatokea.
Hao wenyewe
Huu ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, kimtaka mwambie.
kimpenda mtaka zetu.
Hii taswira mboni natoa picha, naona picha safina za kutisha, au ni ndwela zokula, au ni Mola. Hii taswira mboni natoa picha, naona picha safina za kutisha, au ni ndwela zokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, mradi natoa ta. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, taswira mboni natoa picha. Namwona baba taifa kashika kichwa nasikitika. Namwona Noe fimbo kunionyeshea East Africa. Namwona ananisemesha sikii sauti yake anajikata. Namwona mwanasiasa ana wasiwasi ameongopa. Namwona trafiki akimlazimisha dereva kutoa rushwa. Namwona Juma Nature ufukweni, namwona Sinta. Namwona Pididi akililia penzi la Jenifa. Namwona Mwanga mtumikisha kazi za shamba. Namwona mshamba analizwa na ule mjanja. Namwona Israeli hospitali akitoa roho wagonjwa. Namwona Mama Huruma anatoa roda kabla hajaombwa.
Eh bana mwanetu oza oza, eh bana ni aje?
Oza ni full man, full full, baba. Ni furu huru, maturu turu, mahuha, kaburu, visu, mabubu.
Mnyama mwenyewe.
Tumejaa zaidi ya nyuki, uvune sali wa kusahau. Baba. Nak nak.
Baba. Inakuwaje?
Yeah, ni full.
Limeisha hilo.
Haina maji.
Limeisha eh?
Limeisha hilo baba.
Domo Dojo Kaya.
Nak nak, salute.
Hivi ile wa knock knock watu wakupakazia.
Yeah.
Idea ilikuwaje ile?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yaso wausu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba.
Mzee wa Mikito Nunu.